أرجو بهم غدا بيد اليمين صحيفة آل النبي.
Ingawa husudiwa na pengine huonewa, ingawa husudiwa na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكرمنا بها بنور الفهم من ظلمات التردد والوهم، وتوضح لنا بها ما أشكل حتى نفهم، وتفتح علينا بها فتوح العارفين، وتجعلنا بها من العلماء العاملين المخلصين، ومن خيرة خلقك وصفوة عبادك وأحبابك وأهل طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. يا معلم موسى علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة وفصل الخطاب آتنا الحكمة وفصل الخطاب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، wanafunzi wenzangu tunaoshirikiana pamoja katika kusoma hadithi hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa kwa mara nyingine kukutana tena katika bustani letu la hadithi. Bustani letu hili lazunguka katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zinazohusiana na ahkamu. Ni kitabu ambacho kwamba tumekitegemea muda wote ni Bulughul Maram, kitabu kilichoandikwa na al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, na mlango ambao tulikuwa nao siku zote hizi, mlango wenyewe ni masala ya adabu qadai haja, ni masala ya mtu kukidhi haja. Kwa hivyo insha Allah kijana wetu Umar Awad atatusomea hadithi moja moja, tukianza na hadithi ya Ibn Mas'ud Na kuendelea mbele kama ada yetu, kila hadithi moja tukijaribu kuangalia yale machache ambayo yamo katika hadithi kama hii. Bismillah.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم من الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين ولم أجد ثالثا، فأتيته بروثة فأخذهما وألقى الروثة وقال: إنها رجس. أخرجه البخاري وزاد أحمد والدارقطني: أعنني بغيرها.
Wa an Ibn Mas'ud, imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ghaita, alikwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya haja kubwa. Fa amarani, akaniamrisha mimi, an atiyahu, nimjilie yeye, bithalathati ahjari, kwa mawe matatu. Fawajadtu hajaraini, nikapata mawe mawili. Walam ajid thalithan, wala sikupata jiwe la tatu. Faataituhu, nikamjilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, birauthatin, na choo. Faakhadhahuma, akachukua mawe mawili hayo, wa alqa rawthata, na akakitupa kile choo. Waqal, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha riksun, huu ni uchafu, au riksun, au ni riks, riksin najisi. Akhrajahu al-Bukhari, ameitoa isnadi ya hadithi hii al-Imam al-Bukhari, wa zada Ahmad, na amezidisha al-Imam Ahmad, wa Daraqutni, na al-Imam ad-Daraqutni, i'tini bighairiha, niletee chengine isiyokuwa hichi choo. Wa an Ibn Mas'ud, imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud kwa mara ya kwanza twamuona katika hadithi zetu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa ada yetu katika darasa hili ni kuwa sahaba yoyote ambaye ni mara ya kwanza kumsoma huwa tumueleza kidogo manakibu yake, basi na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu tutamweleza kwa uchache kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatufungulia, kisha ndio tuingilie katika kueleza hadithi, sherehe zake na baadhi ya maneno ya wanazuoni yanayofungamana na hadithi kama hii. Ni nani Abdullah ibn Mas'ud? Abdullah ibn Mas'ud ni mmoja katika maimamu wa kisahaba. Wenyewe ulamai wamuita al-Imamu Rabbani, maana yake ni imamu ambaye amemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunia yake alikuwa akiitwa Abu Abdurrahman ibn Ummi Abdin. Ni mmoja katika marafiki wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, na hapo Uislamu ndio kwa mwanzo mwanzo, takriban katika baadhi ya riwaya zasema ambao walikuwa wamesilimu wakati huo walikuwa ni watu watano. Mtume alayhi salatu wassalam yuwatembea katika nchi ya mji wa Makka, ameachana na mushirikina. Mtume akawa yuwasikia kiu, akamuona kijana ana mbuzi yuwatunga. Mtume akamuuliza, huyu kijana jina lako nani? Akamwambia, mimi naitwa Abdullahi ibn Mas'ud. Mtume akamuuliza, hawa mbuzi ni wako? Akamwambia, la, mbuzi si wangu, ana mu'tamanu, mimi nimeaminiwa, ni mtunga mbuzi wana mwenyewe, mimi kazi yangu ni mtunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, Utatusaidia na maziwa kidogo? Yule bwana akamwambia, la, kwa kuwa mbuzi si wangu, basi na maziwa pia nayo siyamiliki, siwezi kuyapeana. Angalia uaminifu wa watu waliokuwa nao, ni mwaminifu na bado hajasilimu. Mtume alayhi salamu akamwambia, niangalilia ndama, mbuzi mdogo ambaye kwamba bado hajaanza kuundamwa, hajaanza kuingiliwa na fahali, niangalie uniletee. Abdullah ibn Mas'ud akaangalia akaona kimbuzi kimoja kidogo, akamletea Mtume. Mtume akapapasa zile nyato, zungumza nyato mwazijua, akapapasa zile nyato za yule ndama mwanambuzi. Yule mwanambuzi ghafla nyato zikajaa maziwa yako tayari. Watayakamua mahali gani? Hawana chombo. Sayyidina Bakari akaona jiwe zuri ambalo kwamba lina shimo lile jiwe, akamchukua yule mwanadamu akampeleka katika lile jiwe, akawa yuakamua maziwa katika lile jiwe. Mtume akanywa mpaka akashiba, Sayyidina Bakari akanywa mpaka akashiba, na Abdullah ibn Mas'ud pia na yeye akanywa mpaka akashiba. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia yule mwanadamu, tosha. Zile nyato zikarudi mpaka zikasinyaa kama namna zilivyokuwa, hana tena maziwa. Hili jambo ikawa ni moja katika mambo yaliyomtia hima Abdullah ibn Mas'ud kutaka kusilimu. Tarikhi yasema Abdullah ibn Mas'ud aliposilimu, yeye alikuwa ni mtu wa sita, yaani kuanzia Mtume kutumilizwa, Mtume ni Muislamu, Sayyidina Bakar ni Muislamu, Alimamu Ali ni Muislamu, Mama Khadija ni Muislamu. Ukihesabu Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mtu wa ngapi? Ni mtu wa sita. Ndio utaona huyu mtu amesilimu mapema kiasi gani. Akawa Abdullah ibn Mas'ud ni rafiki na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alishuhudia vita vyote pamoja na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa manakibu yake makubwa ni kuwa alihifadhi Qur'ani kupitia kwa mdomo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alikesha. Nikisema kukesha, maana yake Mtume alikuwa akiketi usiku mwingi nyumbani kwa Sayyidina Bakar. Siku hii Mtume aliketi mpaka ikawa usiku mwingi, lakini siku hii Sayyidina Umar alikuwepo. Ikawa ni Mtume, Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar. Walipotoka wakati waelekea, na ni usiku, wakipita msikitini wakamuona bwana ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud amesimama yuwaisoma Qur'an. Mtume akasimama akawa yusikiliza kile kisomo, akasikiliza akasikiliza, kisha akamwelekea Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar akawaambia, man ahabba an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzil falyaqra'hu ala qira'ati ibni ummi abdi. Mtu ambaye ataka kuisoma Qur'ani mbichi kama namna ilivyoteremshwa, basi akisome kama namna anavyoisoma Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alipomaliza kuswali akaanza kuomba dua. Mtume akawa asema, na Abdullah ibn Mas'ud hajui kwamba Mtume na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar wamwangalia, yeye ajua ni kwamba yuko peke yake yaswali. Wakati yaomba dua, Mtume akawa asema, omba utapewa, omba. Yani zile dua ambazo Abdullah ibn Mas'ud aliziomba siku ile, Mtume alikuwa akimwambia omba utapewa, omba utapewa. Asubuhi ilipofika, Sayyidina Umar akarauka mapema yuenda kumwambia Abdullah ibn Mas'ud kwamba jana tulikusikia na ilikuwa hivi na hivi na hivi. Akifika akianza kumweleza Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud amwambia, Mwenyezi Mungu asema, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haulai shahida. Mtume akaanza kutokwa na machozi, akamwambia Abdullah ibn Mas'udi, tosha, tosha, tosha. Kwa hivyo Abdullah ibn Mas'udi ni mmoja katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mtu mfupi na mwili wake ni mdogo mdogo, yaani ukiangalia mwili wake utauona. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika baadhi ya ghazawati zake alipopambana, Mtume akawa ataka mswaki, akaambia masahaba, nani atakayepanda ule mtu achukue ule mti alikatie mswaki? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume, mimi ya Rasulullah. Wakati wapanda mti, ile miguu miundi kidogo ikadhihiri, na kwa kuwa ni mfupi na ni mwembamba, basi na miundi nayo usiseme ule mwembamba, ni viguu vyembamba daraja ya mwisho. Masahaba walipoona ile miguu wakaanza kucheka, wakaanza kucheka sana, miguu membamba namna hii. Mtume akauliza masahaba, mimma tadhakuna, mwacheka nini? Wakamwambia Mtume, tucheke ile miguu ya Abdullah ibn Mas'ud ilivyo membamba. Mtume akamwambia, wallahi innahuma la athqalu fil mizani min jabali Uhud. Miguu ile ni membamba, lakini ikitoa katika mizani na upande huu ukiwekwa jabali la Uhud, miguu ya Abdullah ibn Mas'ud itakuwa ni mizito kuliko jabali la Uhud. Ndio fadhila kubwa aliyoipata katika kumtumikia Mtume, na ilikuwa kazi yake ni kumbebea Mtume mswaki, ni kumbebea Mtume viatu. Mtume akienda mahali, kabla ya kuketi, Abdullah ibn Mas'ud alishavishika viatu vya Mtume, akivishika viatu kwa pani, ataketi navyo mpaka Mtume akimaliza majlis. Wakati akisimama, huenda akamvisha yeye mwenyewe Mtume Muhammad. Yani Abdullah ibn Mas'ud amvisha Mtume Muhammad viatu, kisha Mtume kama mwenda zake nyumbani, na Mtume alikuwa na fimbo. Abdullah ibn Mas'ud, Mtume akiketi humbebea na fimbo, akimaliza kumvisha viatu, kisha humpa fimbo yake Mtume. Haachani na Mtume mpaka ahakikishe kwamba Mtume yuingia nyumbani kwake. Hawa ndio watu waliomtumikia Mtume. Kisha aje mtu awatukane masahaba wa Mtume, aseme ni watu wa motoni. Ni nani ambaye atapata sharafu kubwa kama hiyo? Nani ambaye atapata utukufu mkubwa kama wa kumshikia Mtume mswaki? Mtume akienda kujisaidia, wampelekea maji, wampelekea mawe. Mtume akivua viatu, wambebea viatu Mtume. Mtume akimsimama katika majlis, wenda wamvisha Mtume viatu. Ni nani shekhe ambaye amepata sharaf, fadla kubwa kama sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu ndiye Abdullahi ibn Mas'udi, na ni mtu ambaye ukisoma tarikhi ana mambo mengi ya kuelezwa. Yeye ndiye wa kwanza aliyedhihirisha Qur'an, ndiye mtu wa kwanza aliyedhihirisha Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka alipokuwa akiuliza ni nani ambaye kwamba atakwenda kuisoma Qur'ani makafiri waisikie, ni nani? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume, mimi nitakwenda kuisoma pale kwenye Kaaba, jamaa wanzunguka wameketi, basi mimi nitakwenda nitasimama na nitaisoma. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia sawa, lakini nachelea shekhe, ukienda ukisoma utapigwa na wewe huna watu wa kukutetea, wacha ende mtu mwingine. Akamwambia Mtume, nitakwenda mimi. Alipofika akaanza kusoma Suratul Najm. Makureishi wakaja wakampiga mpaka akapoteza fahamu, walimpiga mpaka akapoteza fahamu, akabebwa akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatibiwa, zile fahamu zilipoanza kurudi, Mtume akamwambia, nilikwambia bwana watakupiga hawa. Akamwambia Mtume, na ukitaka nitarudi tena, si walinipiga? Basi lau ukitaka Sahaba huyu ndiye aliyepokea hadithi yetu ya leo, asema ata nabiyu sallallahu alayhi wasallam alghaita, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda katika haja kubwa, alikwenda kujisaidia. Faamarani, akaniamrisha mimi, an atiyahu, nimjilie yeye, bithalathati ahjar. Mtume akamwambia nenda ukalete mawe matatu. Abdullah ibn Mas'ud asema fawajadtu hajarain, nilipokwenda nikapata mawe mangapi? Mawili. Jiwe la tatu nimetafuta sikupata. Asema lam ajid thalithan, sikupata jiwe la tatu. Faataituhu birauthatin, nikamletea choo. Ile choo cha ndege kikikauka huwa kidogo kigumu kigumu. Asema nikatafuta choo cha mnyama nikampelekea Mtume. Faakhadhahuma, Mtume akayachukua yale mawe mawili, wa alqa arrawthata, na kile choo Mtume akakitupa. Waqala, Mtume akasema hadha rijsun, hichi choo ni chafu. Na katika riwaya nyingine Mtume alimwambia riksun, hadithi yasema au riksun, hii inaitwa shakku rawi, manake riksun, riksun ni najisi, hii ni najisi, choo cha mnyama. Al-Imam Ibn Khuzaima katika kuipokea hadithi hii amezidisha kitu, asema kanat rawthata himari, kile choo kilikuwa ni choo cha punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakirejesha. Wazada Ahmad wa Daraqutni, amezidisha Imamu Ahmad na Imamu Daraqutni kwamba Mtume alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, alimwambia itini bighairiha, niletee chengine isiyokuwa hichi choo. Sasa hadithi hii ya Abdullah ibn Mas'ud ndiyo msimamo aliyochukua al-Imamu Shafi'i rahimahullah na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na wengi katika watu wa hadithi wameichukua hadithi hii wakasema ya kuwa ni sharti mawe, mtu akitamba kwa mawe ni sharti mawe yasipungue mawe matatu, maa muraati liqa, pamoja na haya mawe matatu, lakini lazima mtu achunge kusafika. Yani sio ukitumia mawe matatu ushamaliza. Ukitumia mawe matatu ukimaliza, ni lazima uhakikishe kwamba najisi imeondoka, umeswafika. Kama haujaswafika utaongeza yale mawe. Wa yustahabu al-itar, na ni sunna katika kuongeza ufanye witri. Na tumetanguliza hadithi huko nyuma katika masala ya mtu kutamba kwa mawe na masala ya mtu kufanya kwa witri. Haya ndio mafuhumi ya hadithi hii ambayo kwamba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud. Soma hadithi nyingine.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يستنجى بعظم أو راث وقال إنهما لا يطهران. رواه الدارقطني وصححه.
Wa an Abi Hurairah, imepokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, amesema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, naha, amekataza, an yustanja, kutambwe, bi'athmin, kwa mfupa, au rauthin, au choo. Waqala, Mtume akasema, innahuma, hakika hizo mbili, mfupa na choo, la yutahirani, hazitahirishi. Rawahu Daraqutni wa sahahahu, hadithi hii ameipokea al-Imam ad-Daraqutni wa sahahahu, na ameisahihisha. Na zimetangulia hadithi mfano huu nyuma, imetangulia hadithi ya kwamba Mtume amekataza mtu kutamba Taami ljinni, mfupa ni katika chakula cha majini. Rauf tumetangulia kusema huko nyuma kwamba illa ni tunasemaje, innahu riksun au riksun, ni uchafu au najisi. Lakini illa ya kuharamishwa kutamba na mfupa ni kwa kuwa mfupa ni chakula cha wanyama, ni chakula cha majini. Na ndio hadithi ya Sayyidina Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira amepokea hii hadithi kwa urefu. Mtume alimwambia, ibghini ahjar astanfidhu biha, mtafutie mawe ambayo kwamba nitajisafisha nayo. Kisha akamwambia, wala ta'tini bi'azmin wala rawthin, usiniletee mfupa wala usiniletee choo. Asema faataituhu biahjari, nikamletea mawe, fi thawbi, katika nguo yangu, fawadatuha ila jambihi, yale mawe nikayaweka ubavuni kwa Mtume. Hata idha faragha, Mtume alipomaliza kule kujisaidia, wakama, na akasimama, asema tabi'tuhu, nilimfuata Mtume. Fakultu, nikasema ya Rasulullah. Abu Huraira asema nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, ma balu al-azmi warrawthi, mfupa na chovi na nini? Faqala, Mtume akanambia hivi, atani wafdu Nasibin, umenijilia mimi ujumbe wa Nasibin. Ujumbe wa Nasibin ni ujumbe maarufu, ni ujumbe wa majini ambao walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza mishkili yao. Mtume amwambia Abu Huraira, atani wafdu Nasibin, ulinijilia mimi ujumbe wa Nasibin wa majini. Fasaluni zada, wakaniomba chakula. Fada'autu llaha lahum, nikawaombea Mwenyezi Mungu alla yamurru birawthati, wasikipitie choo chochote, wala azmin, wala mfupa wowote, illa wajadu alaihi taama, ila katika mfupa ule na choo kile watapata nini? Watapata chakula. Kwa hivyo illa ya kuharamisha mfupa tumesema nini? Ni kwamba ni chakula cha majini. Illa ya kuharamishwa choo ni kwa sababu ni riksun, na katika riwaya nyingine ni najisu. Katika riwaya nyingine Abdullah ibn Mas'ud ambaye tumetanguliza hadithi yake, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mfupa kama chakula cha majini. Alimwambia Mtume, wama yughni anhum dhalika ya Rasulullah, mfupa utawasaidia nini? Yeye mwanadamu amechukua nyama amekula mpaka ukabakia mfupa. Amwambia Mtume, ule mfupa jini akiuchukua utamsaidia nini? Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, innahu la yajiduna azman, majini hawapati mfupa illa wajadu alayhi lahmahu alladhi kana alayhi yawma ukhidha, ila wakipata mfupa juu yake huwa kuna ile nyama iliyokuwepo siku ule mfupa ulipochukuliwa. Kwa hivyo ukishakutupa mfupa unaona ni mfupa, jini akija akiuchukua ule mfupa, ile nyama ulioila wewe siku uliyochukua ule mfupa, katika ile mfupa huwa kuna nyama, na yeye huila nyama kama ile. Basi mpaka mwisho. Hadithi hii ambayo kwamba imepokewa na Sayyidina Abu Huraira kwamba Mtume amekataza mtu atambe kwa mfupa, kwamba Mtume amekataza mtu atambe kwa mfupa au atambe kwa choo. Hadithi hii ni dalili ya kuwa mtu kutamba kwa mawe ni jambo ambalo kwamba lafaa, na si lazima mtu akitamba kwa mawe kisha baadaye afuatishe maji, si lazima, ingawaje ni vizuri zaidi kama tutakapozungumza katika hadithi ya mwisho, lakini mtu akitamba kwa mawe yatosha kwamba yeye yuko katika tahara, mwida ajua kuwa ile najisi na uchafu imetoka sehemu kama ile. Soma hadithi nyingine.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استنزهوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه. رواه الدارقطني. وللحاكم:
Kalieni mbali, maana yake ibtaidu, istanzihu, kalieni mbali, min albauli, kutokamana na mikojo. Fa inna ammata adhabi alqabri, hakika wingi wa adhabu ya kaburi, minhu, ni kutokamana na mikojo. Rawahu Daraqutni. Walhakimi, na amepokea Alimamu Alhakim kwa Mtume asema, aktharu adhabi alqabri, wingi zaidi wa adhabu ya kaburi, min albauli, ni kutokamana na mikojo. Wa huwa, na hadithi hiyo, sahihul isnadi, ni sahihul isnadi, maanake isnadi yake ni sahihi. Hizi ni riwaya mbili. Riwaya ya kwanza imepokewa na Sayyidina Abi Huraira, riwaya zote za Sayyidina Abi Huraira, lakini riwaya ya kwanza aliyopokea Al-Imamu Daraqutni ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam asema, istanzihu min albauli. Atanazzuhu katika lugha ya Kiarabu wamefasiri kuwa ni albu'du, ni kukalia mbali. Ay tanazzahu utlubu annazaha, ibtaidu ni mtu akalie mbali, min albauli, kutokamana na mikojo. Ikiwa mtu ajisaidia haja ndogo, Mtume asema mtu kama yule akalie mbali, manake akae kwa namna ile mikojo isimrukie rukie kumwingia katika miguu yake. Kisha Mtume akasema, fa inna ammata adhabi alqabri min, hakika wingi wa adhabu ya kaburi minhu, ni kama kusema kwamba wengi walio kwenye makaburi hivi sasa wanaoadhibiwa waadhibiwa kwa sababu ya kutojiepusha na mikojo. Wengi waliomo kwenye makaburi hivi sasa waadhibiwa kwa sababu ya kukosekaniwa ile atanazuhu min albaul. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja aliwatembea, na hadithi maarufu, Mtume aliwatembea katika kaburi. Mtume alayhi salam akasimama akawaambia masahaba, innahuma la yu'adhaban, hakika hawa jamaa humu ndani ya kaburi waadhibiwa. Kaburi zilikuwa ni mbili. Mtume akasema hizi kaburi mbili waliomo humu ndani waadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, wala hawaadhibiwi na kosa kubwa, bala innahu la kabir, kwani kosa lenyewe ni kubwa. Kisha Mtume akasema huyu mmoja yuadhibiwa kwa sababu kana la yastanzihu min albaul, katika riwaya nyingine kana la yatawaqqa min albaul, katika riwaya nyingine kana la yastabri'u min albaul. Riwaya zote mafuhumu ni kuwa alikuwa hajitakasi na mikojo. Ama huyu mwingine Mtume akasema fakana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na kutengeleza. Yeye kazi yake ni kutembea na kutia fitna, atembee akiona watu waelewana, atie fitna mpaka watu watete. Akienda kwa wale watu wazungumza vizuri, atie fitna watu watete. Mtume asema waadhibiwa kwa makosa mawili kama hayo. Kwa hivyo hadithi hii yatufundisha na yatupa faida ya kuwa ni haramu mtu wakati akijisaidia ile mulamasatul baul, ile mtu akijisaidia kugusa mkojo wake ni haramu, na kutojikinga na jambo kama lile. Na ikiwa mtu amejisaidia mikojo imemrukia katika miguu yake, basi mtu kama yule ahakikishe kwamba amejiosha, amejisafisha ile miguu, amejinadhifisha kila mahali, ili atoke hali ya kuwa yuko katika njia nzuri ya utahara. Hii ni riwaya ya al-Imam Daraqutni kumpokea Sayyidina Abu Huraira. Riwaya ya al-Imam al-Hakim kumpokea Sayyidina Abu Huraira ni kuwa Mtume asema aktharu adhabi al-qabri min al-bawl, wingi zaidi wa adhabu ya kaburi haja ndogo, kisha mikojo ikamrukia rukia katika miguu, ni katika madhambi makubwa au ni katika madhambi madogo? Wajua kwamba madhambi ni sampuli mbili, kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Madhambi makubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuwaasi wazazi, kula riba, kusengenya, kutongeleza. Haya ni katika madhambi makubwa. Na kuna madhambi madogo, ingawaje kwa Mwenyezi Mungu madhambi yote ni makubwa. Wanazuoni wa tasawufi wasema usiangalie dhambi kwamba ni dogo au ni kubwa, muangalie yule unayemkosea ambaye ni Mwenyezi Mungu. Lakini kulingana na lugha ya Qur'ani ni kwamba yako madhambi makubwa na madogo. Ndio lugha ya Qur'ani ilivyokuja, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, wale wanaojiepusha na madhambi makubwa. Ikiwa madhambi, kuna madhambi makubwa, ina maana mengine madogo. Ndio fahwa al-kalami. Sasa ikhtilafu ya ulama ilikuwa, je, kurukiwa rukiwa na mikojo ni katika madhambi makubwa au ni katika madhambi madogo? Ikhtilafu imetokea wapi? Sababu ya kukhalifiana ni hii hadithi ya Mtume iliyotangulia kuizungumza kwamba Mtume apitia kaburi za watu wawili, Mtume akasema waadhibiwa, kisha akasema huyu mmoja ni kwa sababu alikuwa hajitakasi na mikojo. Sasa hapa wanazuoni wana akwali zao tofauti tofauti. Kuna wanaosema ya kwamba kukojoa na mikojo kwa kuingia katika miguu ni katika madhambi makubwa. Maana yake madhambi makubwa ni lazima utubie taubatan nasuha, tauba iliyokamilika masharti, kama namna unavyotubia kutokana na shirki, ukatia nia kuwa hutorejelea tena na ukajitoa katika shirki kama ile, basi na ukajuta, ndio masharti ya toba hayo, na ukajuta, sharti ya tatu. Basi namna hiyo hiyo na mtu ambaye yarukiwa na mikojo akitoka, lazima atubie toba nasuha, atie nia kuwa hatarejelea tena, ajute katika kitendo kama kile mpaka mwisho wa zile shuruti za kutubia. Na hata ukisoma Al-Kabair ya Al-Imam Adh-Dhahabi, miongoni mwa madhambi makubwa aliyoandika ni adamu tanazzuhi min al-bawl. Fungua katika Faras utaona katika madhambi yake moja ameandika ni adamu atanazzuhi min al-bawl, kule kutojitakasa na mikojo. Kwa hivyo hii ni kauli ya kwanza ya ulamai kwamba mikojo kukurukia katika miguu, ujue hilo ni moja katika madhambi makubwa ambayo kutubia kwake ni sharti iwe ni taubatan nasuha. Wametegemea nini? Waliosema kwamba madhambi makubwa wametegemea kitu gani? Wameitegemea hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alaihi salatu wassalam aliposema bala innahu lakabir, Mtume asema watu wako waadhibiwa, wama yuadhabani fi kabir. Kisha Mtume akasema bala innahu lakabir. Wanazuoni wasema hii Mtume kusema bala innahu lakabir ni kwamba haya madhambi, hili dhambi la kurukiwa rukiwa na mikojo ni dhambi kubwa. Wanazuoni wengine wasema kwamba kurukiwa rukiwa na mikojo ni katika madhambi madogo, na madhambi madogo mtu kutubia kwake si lazima taubatan nasuha, innal hasanati yudhhibna sayyiat. Ukitawadhi yale madhambi madogo yaondoka, ukiswali madhambi madogo yaondoka, ukitoa sadaka madhambi madogo yaondoka. Wametegemea nini na wao? Wametegemea hii hadithi ya Mtume hii. Mtume aliposema wama yuadhabani fi kabir, Hadithi hiyo hiyo, yule ameshika kipande hichi, yule akashika upande huu, yule akasema madhambi madogo, wengine wakasema ni madhambi makubwa. Wanazuoni wengine wasema katika hii hadithi ya Mtume, Mtume aliposema wama yuadhabani fi kabir, hawaadhibiwi katika dhambi kubwa, ni kwamba katika itikadi yao, yaani katika wazukafanya dhambi wewe mwenyewe ukaliona ni jambo dogo. Mtume asema katika, wanazuoni wasema kwamba Mtume amaanisha katika itikadi yao kurukiwa rukiwa na mikojo ni dhambi dogo. Mtume akasema bala innahu la kabir, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa. Al-Imamu al-Baghawi na yeye ana kauli yake, asema innahu laysa bikabir, manake sio dhambi kubwa, sio dhambi kubwa katika kule kujikinga, manake mwaweza mkajikinga na ni haja ndogo kama zile. Ala kulli hal, haya yote tunazungumza, lakini lubi au lengo kubwa la hadithi ni kwamba mtu anapofanya haja ndogo ahakikishe amejiepusha na mikojo yake. Sasa ikiwa ni dhambi kubwa, ikiwa ni dhambi dogo, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekataza hili jambo. Mtume asema mtu akifanya haja ahakikishe kwamba amejitenga na haja yake ndogo ili isimrukie rukie katika miguu yake. Wallahu a'lam. Soma hadithi nyingine.
وعن سراقة بن مالك رضي الله عنه قال: علمنا صلى الله عليه وسلم في الخلاء أن نقعد على اليسرى وننصب اليمنى. رواه البيهقي بسند ضعيف.
Wa an Suraqata ibn Malik, imepokewa na Suraqata ibn Malik ibn Ju'shum radhiyallahu anhu qala, amesema allamana Rasulullah, ametufundisha sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, fil khalai, katika choo, katika kujisaidia, an naquda, tuketi, ala al-yusra, juu ya mguu wa kushoto, wanansiba al-yumna, na tuunyooshe ule mguu wa kulia. Rawahu al-Baihaqi bisanadin dhaif. Al-Imam al-Baihaqi ameipokea, lakini sanadi yake ni dhaifu. Ni nani Suraqa ibn Malik? Suraqa ibn Malik ni mmoja katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kura kwenda Madina, Mtume wakati wa kura kwenda Madina, Makureishi walipomtafuta Mtume nyumbani wakamkosa, wakatangaza kwamba atakayemleta Muhammad tutampa zawadi ya ngamia 100. Suraqa ibn Malik akaisikia ile habari kwamba atakayemleta Muhammad na Abu Bakri wana zawadi ya ngamia 100. Akaenda nyumbani kwake akaketi, akawa yuzungumza na watu wake. Ghafla akapita rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, wakati naja kule njiani kwa mbali nimeona weusi, nimeona watu watembea. Dhana yangu na shaka yangu yule ni Muhammad na wenzake. Akamuuliza ni njia gani? Akamwambia. Kisha Suraka katika uwerevu akamwambia, haiwezekani kuwa ni Muhammad huyo, huyo ni mtu mwingine, macho yako hayakuona vizuri. Lakini yamwambia hivi ili yule bwana abadilishe mawazo, aseme zamani ukiwa na ngamia 100, mpaka leo si zamani, ukiwa na ngamia 100 ni utajiri, ni mamilioni. Ukiwa na ngamia 100 kwa zama zile, basi kwa zama zetu za leo ni kina fulani katika wale ambao ukipita kwajulikana fulani ampita. Suraka asema yule bwana alipoondoka, nikampanda farasi wangu, nikaanza kufuata ile njia, nikaifuata mpaka nikamwona Muhammad Mtume alayhi salam akitembea alikuwa haangalii nyuma. Hii ni katika ada ya Mtume. Mtume akitembea
Tembea alikuwa haangalia angalia nyuma kabisa. Mtu anatembea kwa angalia angalia nyuma ni mtu mwenye shaka, na Mtume alikuwa hana shaka wala hana wasiwasi wowote. Sayyidina Bakari akiangalia nyuma akamwona Suraka, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, adui waja yule. Mtume akamwambia twende, haina neno. Mpaka Suraka akafika mahali karibu na Mtume. Wenyewe katika taarikhi wasema ni qadara rumhin au rumhain, ni kiasi cha mafumo mawili, fumo moja au mafumo mawili. Sayyidina Bakar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ashatufikia huyu. Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, hapa tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akasema Allahumma kfinahu bima shita, ewe Mola tutosheleze na yeye kwa namna unavyotaka. Ile miguu ya mbele na miguu ya nyuma ya farasi wa Suraka akaanza kudidimia kwenye ardhi. Adidimia wapi? Si ardhi ya matope, ardhi ngumu. Lakini Mtume aliposema Allahumma kfinahu bima shita, tayari ile farasi akaanza kudidimia. Suraka akamwambia Mtume, ya Rasul, ya Muhammad, hajasilimu, akamwambia Mtume, ya Muhammad, tosha, najua haya ni mambo yako, niombee huyo farasi atoke. Mtume akamwambia nitakuombea kwa sharti. Sharti gani? Mtume akamwambia akitoka huyo farasi usitufuate tena, angalia shughuli zako. Na huko nyuma wakati warudi, ukiona mtu yule tutafuta, mwambie kuwa hutuona, yani faami alaina, lugha asema faami alaina, mjalie we kipofu, maanake usimwambie untuona wapi, wala usimuelekeze tulipo. Akamwambia Mtume sawa, lakini niandikie barua, niandikie karatasi kwamba mimi siku yoyote nikipambana na wewe niko katika amani. Mtume akamwambia Amr ibn Fuhaira mwandikie, akaandikia kwamba wewe siku yoyote ukipambana na Mtume uko katika amani. Akarudi na kila aliyemwona njiani alikuwa akimwambia Sheikh, wewe wapi? Mimi ninatoka huko, Muhammad hayuko. Akarudi mpaka Maka, kisha akaenda akasilimu mbele ya Mtume. Ingawa kusilimu kwake kulichelewa kidogo, katika baadhi ya riwaya yake asema ni mpaka kwenye vita vya Hunain, lakini kwa ufupi alikwenda akasilimu, kwenda mpaka Madina. Alipoingia Madina aliingia na ile karatasi, ile barua aliyoandikiwa na Mtume. Sasa jamaa kila kutaka kudunga dunga ile kama kumwambia wewe kafiri, kuja kufanya nini? Kuonyesha amani ya Mtume. Mtume aliniandikia amani, kwamba hakuna mtu ambaye atanigusa. Akaenda mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuhudia shahada al-haq. Wakati baada ya kushuhudia, Mtume akamwambia Suraka, akamwangalia, akamwambia utafurahi kiasi gani siku utakapovaa zile siwara bangili, siku utakapovaa bangili za Kisra utafurahi kiasi gani? Yule mfalme wa Fursi sehemu za Iran, siku utakapovaa zile bangili zake na zile nguo zake za kifalme zile, utasikia raha kiasi gani? Mtume anazungumza yale, lakini Mtume yuaona mbali. Katika khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Waislamu walikwenda wakafutahi maeneo ya kule, zikaletwa zile ghanima, na miongoni mwa ghanima zilizoletwa ni bangili za nani? Za Kisra, na yale manguo yake na vile vitu vyake vilipoletwa, Sayyidina Umar akauliza Suraka yuko wapi? Mtume alimwambia utafurahi kiasi gani siku utakapozivaa. Ni kama Mtume alikuwa anatuambia siku mtakapofutahi hivi vitu mwenyewe nani? Ni Suraka. Suraka alipokuja Sayyidina Umar akamwambia haya, inua mkono. Akainua mkono akawa avishwa zile bangili za mfalme wa Kisra, na akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapigana katika vita vilivyobakia na bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Kufa kwake alikufa, baadhi ya riwaya zasema Alikufa katika khilafa ya Sayyidina Uthman, na riwaya nyingine inasema alikufa baada kidogo ya kufa Sayyidina Uthman, maana katika khilafa ya Sayyidina Ali. Suraqa ibn Malik ametupokelea hadithi yasema, allamana Rasulullah, Mtume ametufundisha fil khalai, katika kujisaidia, an naquda ala al-yusra, tukae juu ya mguu wa kushoto, wa nansib al-yumna. Mafahumu ya hadithi ni kwamba mtu akaenda kujisaidia ni sunna miongoni mwa sunna za Mtume katika kujisaidia, huu mwili wako kidogo ulemeze kwa mguu wa kushoto, ulemeze kwa upande wa kushoto, usiulemeze kwa upande wa kulia, wala usijalie katikati ikawa ule uzito wako wa mwili wote uko katikati. Ikiwa ujisaidia uzito wako wa mwili, hakikisha kidogo umelemea upande wa kushoto. Hikma yake nini? Ulamai wasema hikma yake ni kusaidia kile choo kutoka kwa njia haraka. Wengine wetu huingia chooni akaa nusu saa nzima, nusu saa chooni shekhe. Ukimuuliza uko wapi, mbona kuingia faslini, akwambia nusu saa, dakika 45. Akoza macheko maskara, maanake wengine mambo yao. Lakini tukifuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mtu akiingia kujisaidia mwili au ulemezi zaidi upande wa kushoto, ni kwamba hii shida na dhiki ya mtu kwa muda mrefu itapungua, kwa sababu amefuata ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Soma hadithi nyingine.
وعن عيسى بن برداد عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا بال أحدكم فلينثر ذكره ثلاث مرات. رواه ابن ماجه بسند ضعيف.
Wa an Isa ibn Yazdada, imepokewa na Isa ibn Yazdada an abihi, kumpokea babake radhiyallahu anhuma, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha bala ahadukum, zama akifanya haja ndogo mmoja wenu, falyantur dhakarahu thalatha marratin, aikukute dhakari yake thalatha marratin, mara tatu. Rawahu Ibn Majah bisanadin dhaifin. Ibn Majah ameipokea na isnadi ya hadithi hii ni dhaifu. Kwa hivyo katika mafundisho ya Mtume, mtu akifanya haja ndogo ile dhakari yake aikukute mara tatu. Hikma nini? Hikma ni awe na yakini, wala asiwe na shaka. Awe na yakini kwamba katika makharaji yake hakukubakia chochote ambacho baadaye chaweza kumdhuru. Na hapa ni uzuri nifanye mulahadha. Waweza ukaenda ukajisaidia haja ndogo na mikojo isimalizike kutoka. Haya ni mambo hutokea. Ikiwa kule chooni hukujikamua, ikiwa katika kujisaidia haja ndogo hukujikamua wala hukufanya natiri kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, waweza ukafanya haja ndogo na ukatoka, na ikawa katika ile njia yako ya haja ndogo bado kuna mikojo ambayo kwamba huwa imesimama, haikufika katika makhraji, mikojo kama ile itoke. Hutoka wakati gani mikojo? Ima hutoka polepole, ima hutoka polepole. Yenye wewe watembea umeketi, kumbe ile mikojo huja polepole mpaka ikafika katika makhraji bila wewe mwenyewe kujua. Wakati mwingine hutoka ukifanya jambo la kishindo, kwa mfano ukikohoa kwa kishindo au ukichemua kwa kishindo, mikojo kama ile hutoka. Na hutoka pengine ujue au hutoka pengine usijue, kisha ukaenda ukatawadha ukaja hapa ikawa waswali na pengine waswalisha, na ile hali nguo ulizovaa zina nini? Zina najisi. Na ndiyo moja katika riwaya, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema siku ya Kiyama atakuja mtu ameishi zaidi ya miaka 60, Kiangaliwa buku lake la amali mbele ya Mwenyezi Mungu aonekane ni tariku swala, hakuswali kabisa, na alikuwa maskini, hatoki msikitini, hatoki msikitini, lakini likiangaliwa buku ni tariku swala. Miaka 60 mtu kwa msikitini yuwaswali, kumbe yuwaswali na najisi siku zote. Na kila umri ukienda mbele, kila mtu akiwa mtu mzima, basi na kule kujikukuta katika kukojoa ni muhimu zaidi, sababu mtu akiwa ni barobaro huwa hali yake ni tofauti, na kila umri ukisogea hali ni tofauti, na mpaka mtu akiwa mtu mzima hali yake huwa ni tofauti. Si aghlabia mtu mzima kwamba atafanya haja ndogo kisha itokee, ni mpaka ajikukute, ajikamue kamue, ajikohoze kohoze, ndio ile mikojo itokee yote. Kwa hivyo ni kitu muhimu kwetu sote, lakini hususan kwa wazee wetu ambao tuko nao katika hili darasa. Ikiwa mtu hana ada hii, aiweke ada hii kina chairman na wengineo, kwa sababu mtu asije akaingia katika ibada hali ya kuwa yuwaswali na yeye ana najisi. Na ukisoma katika madhahibu ulama, kuna baadhi ya wanazuoni wasema ni wajibu, baadhi ya ulama wasema ni wajibu haswa, ni lazima ukiingia kujisaidia haja ndogo kule kujikohoza na kujikamuakamua. Na wametegemea nini? Wametegemea ile hadithi iliyotangulia ya wale mabwana wawili ambao walikuwa wakiadhibiwa ndani ya kaburi. Soma hadithi ya mwisho.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل أهل قباء فقال إن الله يثني عليكم، فقالوا إنا نتبع الحجارة الماء. رواه البزار بسند ضعيف، وأصله في أبي داود، وصححه ابن خزيمة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه بدون ذكر الحجارة.
Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna nabiyya, kuwa mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, saala ahla Quba, mtume aliwauliza watu wa Quba, faqala, akasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuthni alaikum, yuwasifu nyinyi. Amewasifu wapi? Katika Sura At-Tauba Mwenyezi Mungu aliposema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, katika msikiti wa Quba kuna watu wanaopenda kujitahirisha. Mtume kawa wauliza, ilikuwaje mpaka mkasifiwa? Faqalu, wakamwambia Mtume, inna, hakika yetu sisi, nutbi'u alhijarata almaa, tuyafuatishia mawe maji. Yani wao kawaida yao watu wa Quba wakimaliza kujisaidia, kabla ya kujiosha na maji, kwanza mtu alikuwa akijisafisha na mawe, baada ya kujisafisha na mawe kisha akifuatisha maji, ambapo hii huwa yamsafisha zaidi mtu kuliko kutumia mawe peke yake. Je, ni lazima? Je, ni lazima mtu akijisaidia akijinadhifisha kwa mawe lazima afuatishe maji? Si lazima. Maadamu mtu yuwajua kwamba nimetahirika, si lazima afuatishe maji. Lakini kama utaweza kujisaidia ujinadhifishe na mawe kisha ufuatishe maji, basi hilo ni jambo kubwa zaidi ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisifu kwa watu wa Quba. Rawahu al-Bazzaru bisanadin dhaifin wa asluhu, asli ya hadithi fi Abi Dauda, iko katika Sunan ya Abi Daud. Wa sahahahu Ibn Khuzaimah, amesahihisha Ibn Khuzaimah min hadithi Abi Hurairata, kutoka na hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu, biduni dhikri alhijarati, bila ya kutaja mawe. Haya ndiyo machache ambayo tumeafikiwa na Mwenyezi Mungu kuyazungumza kwa siku ya leo, na leo alhamdulillah tumeumaliza mlango huu wa adabu qadai alhaja. Mlango ulioko mbele yetu inshallah ambao tutauanza wiki ijayo ni babu alghusli wa hukmi aljunubi, mlango wa kuoga na hukumu za mtu ambaye kwamba ana janaba. Basi Mwenyezi Mwenyezi Mungu inshallah atutunge tunge, atuweke, atupe umri, atupe siha, atupe afya ili tuweze kukutana tena tuendelee na hadithi hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maashara almuslimin, mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.